Hello, mimi ni Pastor Msafiri, karibu tena kwenye chaneli yangu. Leo naongelea Biblia ni ufunuo. Unajua kuna tofauti kati ya ufunuo na utambulisho. Kwenye kitambulisho, mwenye mamlaka ni yule anayeomba kuona kitambulisho, yule anayehitaji kupewa kitambulisho. Kwa mfano, ukiwa unaingia kwenye gari, kwenye basi, unaweza ukakataa kupanda kwenye basi mpaka uone kitambulisho cha dereva wa basi, yaani kwa maana nyingine driving license, driver's license, upate kujua kama anajua kuendesha na yuko vizuri. Alafu ukishaona kile kitambulisho, ndio unampa mamlaka ya kuweza kukuendesha kwa kadri atakavyo kutokana na uzoefu wake. Kwa hiyo kwenye kuona kitambulisho, inavyoanza pale kwenye kuona kitambulisho, mamlaka anakuwa nayo yule ambaye anaomba kuona kitambulisho. Ila kwenye ufunuo, mamlaka anakuwa nayo yule ambaye ana ufunuo, yule ambaye anataka kutoa ufunuo. Kwa ufunuo sio utambulisho. Mfano wa ufunuo ni pale ambapo kijana anataka kumchumbia binti. Wakati kijana anamtafuta binti, anakuwa kuna vitu anafanya ambavyo ni ufunuo. Anafunua vitu kadhaa. Kwa mfano vitu vitatu. Anataka kufunua kwamba yeye ni msafi, kwa atavaa nguo safi, atajipulizia perfume, marashi na nini, ataweka nywele vizuri ili aonekane msafi nadhifu, kwa sababu anajua binti anataka kijana msafi, mtanashati. Alafu pia atafanya kitu kingine cha kuifunua kwamba ana hela. Kwa hiyo atavaa nguo ambazo ziko expensive, atavaa vitu vya kung'aa jewelries na nini, aonekane ana hela, au ataweza kuazima gari, aonekane ana gari. Yaani kila kitu cha kufanya aonekane ana hela, kwa sababu anajua mabinti wanapenda hela. Lakini muhimu sana, atajitahidi kujifunua kwamba ana upendo, anampenda binti. Kwa hiyo atampa vizawadi, atakuwa anataka kujua hali yake, anampigia simu, anamjulia hali. Akisikia kwamba ana usumbufu fulani, labda kuna shida moja mbili, atajitahidi kuonekana anasaidia kutatua zile shida. Hii yote ni kuonekana kwamba ana upendo, kwa anajifunua kwamba ana upendo. Ufunuo ni tofauti na kitambulisho. Binti akitaka sasa kutumia force kuomba kitambulisho kwamba huyu kijana ana hela, kwa hiyo aka request bank statement kwa mfano, kuna uwezekano mkubwa atampoteza huyu kijana, kwa sababu kijana akishajua binti namna hii, atajua binti anapenda hela, kwa hiyo ataachana naye. Hapo naongelea kwamba kijana hataki kumtumia tu binti, kama shida yake ni kumtumia, hiyo ni swala lingine. Kwa hiyo kwenye ufunuo, anayeamua ni yule mwenye ufunuo, anayetoa ufunuo. Alafu yule ambaye anapokea ufunuo anaweza akaomba kwa unyenyekevu kwa namna moja au nyingine kwamba ufunuo huo upate kuonekana, lakini hawezi akaamrisha kwamba apewe ufunuo. Sasa kuna baadhi ya vitu, kwa mfano, kuna vitu hawezi akaomba kama hajui kwamba kuna ufunuo kama huo. Kwa mfano, labda mwana binti ana date kijana, alafu huyu kijana ni mtoto wa waziri mkuu, lakini jina lake lifanana na waziri mkuu au kitu kama hicho. Hawezi akaomba kwamba apewe ufunuo wa kujua kwamba huyu mtoto ni mtoto wa waziri mkuu. Unajua haiwezekani, hawezi kuomba ufunuo kama huo kwa sababu hujui. Kwa hiyo unavyoomba ufunuo, kama haujui kuna ufunuo kama huo, huwezi ukaomba. Ila mwenye ufunuo anaweza akaamua afunue yale mafunuo ambayo wewe hujui kama yapo kwa sababu moja au nyingine. Kwa hiyo anayeamua pia kwa nini atoe mafunuo ni mwenye ufunuo, sio ambaye anapokea ufunuo. Sasa mtu ukiapproach Biblia, yani ukianza kusoma Biblia, ni vyema sana ukaisoma kama vile ni ufunuo. Kwa hiyo maandiko unayoona yameandikwa pale yasome, lakini elewa kwamba ni ufunuo, kwa sababu kuna namna ambavyo Roho Mtakatifu anaenda Kujifunua kwako. Yaani Mungu anajifunua kwao kupitia ufunuo ambao kashauachilia ni Biblia. Kwa hiyo una approach Biblia kama ufunuo na sio kitambulisho. Uki approach Biblia kama kitambulisho, Mungu anakuona kama mtu mwenye kiburi sana, kwa sababu utambulisho, nimesema mwenye mamlaka ni anayeomba kitambulisho. Kwa huwezi uka-approach Biblia kwa namna hiyo, sababu utakuwa wewe una mamlaka ya kumrequest, kudemand kwa Mungu ufunuo, na Mungu ni mwenye mamlaka yote yote, Mungu wa mbingu na nchi, hawezi akarukaruka kwa sababu wewe unataka aruke. Kwa hiyo mtu ambaye ana approach maandiko kwa namna ya ufunuo mara nyingi huwa afunuliwi na hata kuja kufahamu mambo ambayo yapo kamwe, mpaka abadilishe moyo wake, aanze kuapproach Biblia kama vile ni ufunuo. Kwa mfano, watu ambao hawaamini kwamba Yesu ni Mungu na wanakwambia nionyeshe kwenye Biblia wapi imeandikwa Yesu ni Mungu, watu kama hao wana approach Biblia kama vile ni kitambulisho, na Mungu hawezi kujifunua kwao kwa namna hiyo wanayotaka wao. Na hata maandiko ukiwaonyesha hawataweza kuyaona, kwa sababu Mungu anawafumba kwamba wasione, kwa sababu Mungu mwenye mamlaka hauwezi ukademand kwake kama vile askari anavyodemand kitambulisho cha NIDA kutoka kwa mtu ambaye kwenye basi imetoka nchi ya jirani. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka sura ya 6 mstari wa 2 na wa 3 inasema, kisha Mungu akasema na Musa akamwambia, mimi ni Yehova, nami nilimtokea Ibrahimu na Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi, bali kwa jina langu Yehova sikujulikana kwao. Hapo inamaanisha Mungu alivyojifunua kwa Ibrahimu na Isaka na Yakobo ilikuwa kama Mungu Mwenyezi, lakini hapa kwa Musa anajifunua kama Yehova. Kwa anayeamua kufanya hivyo ni Mungu, sio watu wengi, sio binadamu. Kumbukumbu la Torati sura ya 29 mstari wa 29 inasema, mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele, ili tufanye maneno yote ya sheria hii. Kwa hiyo mambo yaliyofunuliwa, yani yaliyowekwa wazi, yaliyofunuliwa, ndio ufunuo ambao Mungu ametupa sisi, ni ya kwetu. Kwa yapo ya siri ambayo Mungu hajaamua kuyafunua, inawezekana hata yafunua kamwe mpaka tukienda mbinguni tutakuja kuyaona, lakini yaliyofunuliwa, hapo ndipo kusema Biblia na maandiko ambayo tunayo ni ufunuo kutoka kwa Mungu kwetu sisi, ili tupate kutenda sawasawa na sheria ya Mungu jinsi anavyotaka. Mambo yote ambayo Mungu amejifunua kupitia Musa na kujifunua kwake au kujidhihirisha ni ufunuo. Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 27 inasema, Bwana asema hivi, je, mimi sikujidhihirisha nafsi yangu kwa nyumba ya baba yako walipokuwa katika Misri wakiitumikia nyumba ya Farao? Kwa hiyo alivyokuwa anajidhihirisha katika wana wa Israeli, alikuwa anajifunua, alikuwa anatoa ufunuo pale. Na hata wakati mtoto Samueli alipokuwa anakaa kwenye nyumba ya kuhani Eli na akaanza kumwelewa Mungu, maandiko yanasema katika ile Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa 7, basi Samueli alikuwa hamjui Bwana bado, na neno la Bwana lilikuwa halijafunuliwa kwake. Kwa hiyo neno la Bwana lilikuwa halijafunuliwa kwake, yaani neno la Bwana ni ufunuo, ni ufunuo. Na nimekwambia ufunuo haudemand ufunuo, na mwenye mamlaka ya ufunuo ni yule anayetoa ufunuo, sio wewe ambaye unahitaji ufunuo. Waebrania, Agano Jipya, Waebrania inasema, Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika Mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Kwa hiyo Mungu alijidhihirisha kwenye Agano la Kale kupitia manabii, lakini katika Agano Jipya kupitia mwanawe, yaani Yesu Kristo. Ni wazi kwamba bado udhihirisho unaendelea au ufunuo.
Ufunuo wa Yohana, kitabu cha Ufunuo wa Yohana kinaanza kwa maneno haya: ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi. Kwa hiyo Biblia yote ni ufunuo. Kumbuka, hauwezi kuomba ufunuo kwa nguvu, kwa kuforce, kama vile unavyoomba mtu akuonyeshe kitambulisho. Mwenye mamlaka katika ufunuo ni anayetoa ufunuo. Halafu unapoomba kitambulisho, inawezekana kwa sababu mtu ili aonyeshe kitambulisho kuna kitu fulani utampatia. Kwa hiyo unapoomba kitambulisho inakuwa ni kwa ajili ya manufaa ya yule ambaye anatoa kitambulisho. Lakini kwenye ufunuo sio hivyo. Kwenye ufunuo iko hivi, anayetoa ufunuo ndiyo ambaye anakupa wewe kitu. Yaani wewe ukikataa kupokea ufunuo au kupewa ufunuo, haimaanishi ambaye anatoa ufunuo anapunguka. Mungu hana uhitaji. Maandiko yanasema wala hahitaji kutumikiwa na wanadamu kama vile anahitaji kitu chochote kutoka kwao. Kwa hiyo Mungu yuko self-sufficient, amejitosheleza, hahitaji kitu, lakini anatoa ufunuo kwetu kwa sababu sisi ndio tunahitaji. Tunahitaji ufunuo wa Mungu kwetu ili tuishi, ili tuweze kustahimili na kupata yote mema ambayo ametukirimia. Bila ufunuo wa Mungu sisi ndio tunaokosea, ndio tunapunguka, ndio tunapata shida. Ndio kusema kwamba kama kuna vitu ambavyo inabidi uvione ambavyo vimefunuliwa katika maandiko na hujavipata, ambaye anateseka na kupata shida sio yule ambaye kaachilia ufunuo, lakini wewe ambaye ulibidi upokee ufunuo. Kwa kuwa mnyenyekevu, omba ufunuo ufunuliwe kwako na Mungu Mwenyezi katika Kristo Yesu aliye hai. Jambo lingine ni kwamba wewe Mkristo uliyepokea ufunuo, amepokea ufunuo kutoka kwa Mungu, usibishane na watu ili kuthibitisha ufunuo uliopokea. Kama Bwana amejifunua kwako, kuwa na amani, kuwa na amani kabisa. Tafuta kwenda kwa ishara na maajabu ili wengine waone Mungu akijifunua kwao kupitia wewe, wala huna haja ya kubishana. Iko mistari kadhaa kadha ambayo inatuonya sisi kwamba tusibishane kuhusu mafunuo tuliyopewa na Mungu. Katika Tito sura ya 3 mstari wa 9, Biblia inasema, lakini maswali ya upuuzi ujiepushe nayo, na nasaba na magomvi na mashindano ya sheria, kwa kuwa hayana faida, tena hayana maana. Mtu wa Mungu, kwa leo hili ndiyo neno la Bwana. Nashukuru kwa nami na kunisikiliza. Barikiwa.